Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mtazamaji wa PMTV, unachokiona hapo ni kikosi cha Yanga ambacho kinawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo wanaanza safari yao kuelekea DRC Congo, ambapo wanacheza mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza michezo miwili mfululizo katika hatua ya makundi msimu huu. Wanakwenda kucheza mchezo wao wa tatu dhidi ya TP Mazembe ambao wao wana alama moja katika nafasi ya tatu, ili kundi A ambapo linaongozwa na Al Hilal Omdurman ambao wao wameshinda michezo miwili, wakianza kushinda hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club, lakini pia wakishinda pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Mauritania dhidi ya TP Mazembe. Wanakutana dhidi ya MC Alger ambao wao wameshinda michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja, wakishinda dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC mara 30 Yanga Sports Club kwa idadi ya magoli mawili. Pacome Zouzoua unayemtazama hapa, lakini Prince Dube kama ambavyo unaweza kuona ya Watola Kwasi, kikosi hicho cha wananchi ambacho tayari kinaenda kutafuta alama tatu za kwanza pale DRC Congo, ambapo wananchi bado wana matumaini kama ambavyo amezungumza msemaji wao, haijaisha mpaka iishe. Kumbuka Young Africans wamebakisha michezo minne tu, na nikukumbushe tu kwamba msimu uliopita pia Yanga walianza vibaya, walianza kwa kupoteza pale dhidi ya Belouizdad, wakaja wakatoa sare dhidi ya Medeama, wakaja tena wakatoa sare dhidi ya Al Ahly. Baada ya hapo wakaweza kupata alama tatu zao za kwanza dhidi ya Medeama na kufikisha alama tano, lakini ile head to head dhidi ya Belouizdad ikawafanya wananchi kutamba mbele ya miamba ya Afrika na kutolewa katika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Duke Abuya, one of the best player, miongoni mwa wachezaji ambao wakati usajili wake unafanyika haukuwa sana na maneno, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa mhimili mkubwa sana katika kikosi cha Yanga, akiwa naye anawasili hapa kwa ajili ya kuungana na jeshi la wananchi kuelekea DRC Congo, ambapo wanakwenda kutafuta ushindi wao wa kwanza kama itawezekana. Lakini kumbukumbu nzuri inawafanya wananchi waende na morali, lakini pia waende wakiwa wana matumaini ya kwenda kukaa katika nafasi nzuri, hasa katika msimamo wa kundi A katika CAF Champions League. Yanga Sports Club, jeshi la wananchi, kama ambavyo unatazama unamwona pia hapo Dennis Nkane, Wonder Kids ambaye naye yupo kwenye kikosi ambacho kinaondoka asubuhi ya leo kuelekea DRC Congo, kama ilivyo kwa Clementino Mzize, miongoni mwa vijana ambao ama wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora na watu wakiwa na matumaini makubwa hasa wa Tanzania kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha haswa kwenye pitch. Huenda ikawa wananchi wanatamani zaidi kumuona akirejea haraka kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga Sports Club. Clementino Clement Mzize, Kennedy Musonda, Clatous Chota Chama, Khalid Aucho miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Yanga, wakiwa nao wanawasili hapa kwa pamoja kuungana na nyota wenzao kuelekea DRC Congo, ambapo wanakwenda kutafuta alama tatu za kwanza. Kennedy Musonda amekuwa na kiwango kizuri katika mechi za hivi karibuni baada ya kuaminiwa na mwalimu Sead Ramovic kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo wanawasili hapa masta hawa watatu wa Yanga katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, ambapo wananchi wanaianza safari yao kuelekea DRC Congo kwenda kutafuta alama tatu za kwanza. Yanga Sports Club ambao wanashika nafasi ya mwisho katika kundi A ambalo linaongozwa na Al Hilal Omdurman akiwa na alama zao 6, MC Alger alama 4, TP Mazembe alama 1, Yanga Sports Club hawana kitu. Kumbukumbu nzuri inawafanya Young Africans warejee TP Mazembe ama warejee DRC Congo baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, goli la Faridi Musa ambapo liwafanya wananchi kupata alama tatu nyumbani na ugenini. Itakuwaje? Ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 12.